Hali ya umasikini na ukichaa, kisha kuanza kuzunguka mitaani. Aliamua kufanya hivi baada ya kujihoji sana kuhusu upendo wa kweli. Hali ilikuwa kama hivi. Siku ya Jumapili aliamua kwenda katika kanisa lake analolisimamia na kuliongoza. Alikaa nje kuomba msaada. Baadhi ya waumini walimpita, lakini hiki ndicho kilichoendelea.
Sasa rafiki, chukua ujumbe utakunywa baadaye, sawa? Chukua ujumbe utakunywa, tukufungulie. Haya, chukua utakunywa baadaye, sawa? Nataka hela, nataka hela. Unataka nini? Sasa rafiki, unataka nini? Umeshanipa hela, chukua hii. Ujumbe utakunywa baadaye, sawa? Unataka hela? Unataka hela? Unataka nini? Afungue. Hela.
Pasta anamzungumzisha mtu. Achukuliwe, anyolewe nywele, aoshwe, atafutiwe nguo za kuvaa, afanywe deliverance.
Kisha akaamua kuingia ndani ya ibada na kwenda mbele kabisa ya madhabahu. Baada ya kufika mbele, akaamua kuvua nywele zilizoziba uso wake. Hiki ndicho kilichoendelea kwa waumini wake mara baada ya kugundua aliyekuwa amevaa mavazi ya ukichaa ni Nabii Clare Malisa ambaye ni baba wao wa kiroho.
Nimuulize Yesu, siku nilikuwa kwenye Nilijaribu kutafuta upendo wa watu wiki nzima, nimeenda masokoni, nimepita kwenye nyumba mbalimbali, nimuulize Yesu, upe tu nielewe, ni nani anastahili kwenda mbinguni?